Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imemhukumu kwenda jela Mohamed Omar Salange baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto wake wa kike wa kufikia, kosa analodai kulitenda kati ya Januari 2023 hadi Januari 2024. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Mkazi Mwandamizi Renatus Barabara alisema kuwa mahakama hiyo kwa kuzingatia ushahidi wa upande wa mashtaka na utetezi wa mshtakiwa imejiridhisha pasipo na shaka kwamba mshtakiwa ana hatia kwa kosa aliloshtakiwa nalo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 8112 ya mwaka 2024, Mohamed alishtakiwa kwa kosa moja la ubakaji dhidi ya mtoto wake wa kike wa kufikia kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha pili e na kifungu cha 31 kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2022 cha sheria ya adhabu na kusababishia madhara kiakili na kifikra. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kwa nyakati tofauti katika kipindi cha Januari mwaka 2023 na Januari 2024 katika kijiji cha Kimamba, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Ilielezwa katika kipindi hicho mshtakiwa alimbaka mtoto wake huyo wa kike, ambapo alimuingizia uume sehemu zake za siri mtoto huyo na kusikia maumivu makali, na hata mtoto huyo alipomwambia baba yake kuwa anasikia maumivu makali, alimwambia atulie na maumivu yataisha akizoea. Katika kesi hiyo, baada ya kusikiza ushahidi wa mashtaka na utetezi na kupitia vifungu vya sheria na kesi rejea, Hakimu Barabara alisema ushahidi ulioletwa mahakamani hapo sambamba na vielelezo viwili ambavyo ni ripoti ya daktari na uthibitisho wa taarifa ya kizazi ya mwathirika, mtuhumiwa huyo alitiwa hatiani bila shaka yoyote. Baada ya kupitia ushahidi wote na vielelezo vilivyo mahakamani, imejiridhisha kwamba upande wa mashtaka umethibitisha kesi ya mshtakiwa, alisema Barabara. Mshtakiwa alisema kesi iliyofunguliwa dhidi yake sio ya kweli, maana katika kipindi chote tajwa hakuwahi kushtakiwa katika kituo chochote cha polisi na hata kwenye kumbukumbu hakuna popote aliposhtakiwa kuwa alitenda kosa hilo na mtoto wake huyo wa kufikia. Hata hivyo, mahakama ilimtia hatiani kwa mujibu wa sheria namba 127 ya ushahidi, na ushahidi ukiwa na mtoto mahakamani itapokea ushahidi bila kuutilia shaka yoyote. Akitoa ushahidi mahakamani hapo, mtoto huyo mwathirika ambaye alikuwa shahidi wa kwanza alieleza mahakama hiyo kuwa kati ya Januari 2023 na Januari 2024 walikuwa wakiishi na mama yao kata ya Kimamba wilayani Kilosa, ambapo wakati akimbaka mama yake alikwenda mtoni na wakati mwingine alimbaka mama yake akiwa amelala ndani na kufunga mlango kwa nje, na baada ya hapo alimtisha kwa kumwambia kuwa kama atasema popote atamuua. Na hata kabla mama yake hajafa aliwahi kumshtakiwa kuhusu tukio hilo, lakini mama yake hakumwamini na kumwambia kuwa anataka kuleta ugomvi kwenye familia. Alieleza kuwa mshtakiwa huyo na hata alipomwambia kuwa mwalimu wake wa shule aliwakataza watoto kufanya mapenzi kwenye umri mdogo kwa kuwa ni hatari, mshtakiwa huyo alimtaka kupuuza taarifa hizo, ambapo kutokana na kufanyiwa vitendo hivyo mwathirika ameathirika kwa kutotembea vizuri na alipona vidonda baada ya kuhama Kimamba A kwenda Ludewa, ambapo mshtakiwa huyo alienda kuishi na mama yao wa kambo aliyejulikana kwa jina la Josephine Madole. Kwa mujibu wa ushahidi huo, wakati mshtakiwa huyo akimbaka mtoto huyo, mama yake alikuwepo, lakini hakumwamini, jambo lililomfanya akae kimya bila kusema mahala popote, maana mama yake aliyemzaa kama hakumwamini basi hata wengine asingewaamini. Shahidi wa pili ambaye ni kaka mdogo wa mshtakiwa ambaye ana umri wa miaka 9 alisema walipokuwa akiishi Kimamba A, yeye alikuwa akilala sebleni, dada yake alikuwa na chumba chake na wazazi wao walikuwa na chumba chao. Amekuwa akifanya mapenzi na dada yake kama mara mbili, amewahi kumsikia akipigwa na mara nyingi amewahi kumsikia akibakwa, na mara nyingi alisikia akilia kwa sauti huku akisema baba unaniumiza, na wakati huo mama yake alikuwa akifungiwa ndani huku yeye akiambiwa akaangalie kuku. Shahidi wa tatu ambaye ni Alfred Julius, daktari wa hospitali ya wilaya Kilosa, alisema yeye alimpokea binti wa kike mwenye umri wa miaka 12 ili ampime kama ana ujauzito au kama ameingiliwa, na baada ya kumchunguza aligundua kuwa hakuwa mjamzito kwa kuwa hakuwa amebalehe tayari. Pia alieleza kuwa alipomwangalia sehemu za siri aliona kuwa ni wa kike na hakuwa na michubuko, lakini baada ya kumchunguza zaidi aliona maji meupe yanatoka, hakuwa bikira, na hata alipojaribu kuingiza vidole vitatu vilipita. Kwa mtoto wa umri wa miaka 12 sio rahisi kwa kawaida vidole vitatu kuingia, kwa maana hiyo inaonyesha aliingiliwa na kitu. Baada ya kuchukua sampuli za maji yale meupe, aligundulika kuwa ameambukizwa ugonjwa uliojulikana kama Trichomonas vaginalis, ugonjwa ambao unaambukizwa na wanaume kwenda kwa wanawake.
baada ya kujamiiana na alipewa dozi ya siku 10 ambapo ugonjwa huo unaashiria alikuwa ameingiliwa. Kwa mujibu wa shahidi huyo, ugonjwa huo unaweza kusababisha ugumba, unaweza kusababisha ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi na anaweza kuwa mgumba maisha yake yote. Hii ni moja kati ya kesi nne zilizokuwa zinamkabili Salange, zikiwemo kesi zingine ya ukatili kwa mtoto wake wa kiume ambayo ameshahukumiwa kwenda jela miaka 30, kesi ya ukatili kwa mtoto wake wa kike wa kufikia na kesi ya mauaji ya mkewe, mama watoto wake hao wa kufikia. Katika kesi hiyo ya mauaji ambayo inadaiwa alimuua mkewe kisha kumzika ndani ya nyumba ambayo alikuwa akiishi, bado inaendelea mahakamani hapo katika hatua ya uchunguzi kabla ya kuhamishiwa Mahakama Kuu itakakosikilizwa na kuamriwa kwa kuwa ndiyo yenye mamlaka ya kusikiliza kesi za mauaji. Mimi ni Johnson James.